Aje Sky na Tash wanakulana. Yaani mtu anakuja na evidence na anaonyeshana pale venye Sky na Tash, Tash anakula Sky, analala na Sky. Na Kanyari huku na yeye ako upande mwingine, Kanyari ako huku analia machozi. Kanyari anabubujikwa na machozi kwa sababu ya kusikia tu ushenzi. Kitu kidogo tu kimemfanyikia. Kanyari ako huko machozi. Naipei na yeye huku ametuvuruga na akastua kila mtu, kumbe ile kesi yake na Opande haijaisha.
Nini unaguzwa sehemu ya siri na maskando, ile maskando unafuatana naye kwa sababu macho yako haioni.
Haijaisha. This May wanaenda kotini kwa sababu tunajua kila mtu vizuri James Opande amevutwa kazi huko US. Alivutwa kazi na saizi ako hapa Kenya kwa sababu alivutwa na akadipotiwa akarudishwa Kenya. Kumbe kukuja Kenya amengojewa hivi na Marion Naipei kupeleka James Opande kotini.
Lakini let me tell you guys, we still going to court because of James Opande. Tunapatana pale kotini, tuko na someone in on May pale because of James Opande. I'm still suing you.
So bado mnashtaki James Opande?
Yes, I'm
So relax hapo hivyo guys, welcome to Biggy TV. My name is Biggie, na kama kawaida, kama you like this type of content, sure, make sure unafanya nini? Unaweka kale ka kidole, si ndio? Twende nalo polepole guys, upate ku understand na kuelewa. Tuanze na ya Kanyari. Tuanze na ya Kanyari kwanza. So Kanyari jana amelia machozi, yani machozi imetoka Kanyari hivi mpaka watu wakashangaa. Na the reason why Kanyari amekuwa akilia ni kwa sababu gani? Kuna kitu imefanyika enye yeye mwenyewe imemchanganya na ikamchanganya akili yake na akachanganyikiwa, kwa sababu niliwaambia one day, Nikawaambia huyu Kanyari vitu anafanyanga one time atakuja kuanza kuregret one by one, one by step. Kwa sababu gani? Juzi tu alikuja akaweka maposta pale hivyo, akaanza kusema oh, Karen Nyamu is my guest, akachapisha posta Karen Nyamu is my guest, alafu yeye ndio host. Karen Nyamu akapromise watu watoke kila mahali wakuje kwake, kwa sababu tunajua Kanyari amepanga kusimama kiketi ya ubunge,
Watu wa Prophet Victor Kanyari leo tumeweza kufurahi, maana watu wameweza kuchukua kura, watu wamejitokeza kama vile ambavyo mliona kwenye safari ya Victor Kanyari, watu walijitokeza sana ili waweze kuchukua kura na wengine ili waweze kubadilisha kura. Kuna mtu ako pale anauliza, mimi nitabadilishia kura wapi? Unaja hapa Kasarani, nimesikia unashukia kwa DO, alafu it's only 1 minute mpaka pale ambapo unachukua kura ama unabadilishia kura. Na nimeshukuru sana kwa Prophet Victor Kanyari, maana ameweza kugharamikia, maana ameweza kusikia wale watu ambao walimpata kanisani wakamwambia Prophet Victor Kanyari, tusimamie ili tuweze kuchukua kura na tuweze kubadilisha kura. Na leo tumefurahi.
which tujui kama atafaulu, kwa sababu tuwezi sema kitu hapo hivyo, kwa sababu tunajua hata Bishop Pastor nani alikuwa anaitwa nani, Mwiru, ashawahi jaribu kusimama na akaanguka punguru.
Baadhi ya watu wanaocheka na wewe hawakupendi na hawakutamani. Wao ndio wanaokuchimbia kaburi uanguke. Wengine uliomba na wao wakati wa kuruka mwaka, ukidhania walikuwa wanaomba mwaka uwe wa baraka, walikuwa na kuombea uondoke dunia hii.
So tumuombee hivyo, lakini tujui kama atasimama, atafaulu pale MCA ya Njeru. Ni ya Njeru ama ni Njeru? Ni MCA ama ni MP?
Wangapi wanasema pasta wachana Kasarani, chukua Njiru, chukua Njiru, wachana Kasarani. Haya. Wangapi wanataka Njiru MCA? Wangapi wanasema tutachukua kiti ya Kasarani? Inua mkono wako.
So huyu jamaa akaahidi watu nini? Akaahidi watu wakuje wapewe unga na Karen Nyamu. Unaona? Na wakapanga kila kitu na Karen Nyamu. Lakini cha kushangaza, wacha niwaambie, Karen Nyamu ameaibisha Kanyari. Karen Nyamu amepiga Kanyari madharau, bonge la dharau kwa yani saizi na ni Kanyari ya kuamini.
Hajachukua simu yangu. Sasa mimi wacheni niwapatie unga yenye nimenunua na pesa yangu, sio ya Karen Nyamu. Na itatosha, na itatosha kila mtu. Na hata kama inaweza kosekana, hautatoka hapa bila chakula. So tafadhali, Karen sitaki kuongea ubaya wake mimi, hajatusaidia leo, lakini it's okay. Shida ni kwamba alituambilia. Na mimi sipendi siasa za kuambiliwa na haupendi. Kuambiliwa, kuambiliwa, kuambiliwa na upendi. Sipendi. Anyway, sitaki kuongea zaidi ya hiyo maana sijui kesho yake kama ataleta chakula ama alete.
Mpaka Kanyari anabubujikwa na machozi kwa sababu watu wamekuja maelfu na maelfu. Wamekuja maelfu ili wapewe unga pale kwa kanisa ya nani? Ya Pastor Kanyari, because walisikia kuna pesa, kuna nini ya bure inatolewa. So watu wamejashana pale, wamerundikana namna hii. Ghafla Kanyari Nyamu akalenga hata ashiki simu ya Pastor Kanyari, akampiga block. Akampiga block. So watu wamejaa na Pastor Kanyari hakuwa amejiandaa kutoa hiyo pesa. Na kumbe hii mambo yote ikifanyika, naye Sky Victor tumemuona juzi. Sky Victor mtoto wa Kanyari, ama tumuite Sky Kanyari.
Hey, me guys, me I don't know. Doctors are so scary. When they tell you something, like when they are about to break news to you, they tell you, we are sorry, Sky, but this your situation is bad. I'm like, guys, this is like, because I thought I came, I was like, I think I just have a homa, apart from the fact that I faint sometimes. So he was like, hey, this is your situation, vile I'm looking at it. He sat down and then he paused for a second. And then he looked at me, he was like this. And then he was like, hey, the way I'm seeing your condition, it's bad. And I'm like, guy, surely what is happening? It is like you're diagnosed with blood bacterial infection. Yo, yo. Me, I'm like,
This girl is very sharp and bright. Juzi tu ndo tumetoka kuongelea ile story na ndo nikaingilia watu wenye walikuwa wanasema oh, is rude kwa baba yake, kwa baba yake nani? Kwa baba yake Tash, oh ni rude nini nini. Nikaongelea hiyo story na kumbe Sky vitu ilikuwa inamsumbua kwa kichwa yake ni venye Kanyari anaharibu pesa na hakukuja kumtembelea pale hospitali. So this girl akaamua mimi nitaamua kwenda kujifanyia revenge. So wakati amesikia Kanyari oh amepanga kupea watu unga Sunday, akajua ata make sure ameenda pale before that day. Before that day, wakati tu alimalizwa tu kufanya makeup na kupakwa madai na baba yake pale hivyo, kesho yake akaenda kumeet Kanyari kumtoanyisha, na hata ulimsikia vizuri yeye mwenyewe kwa video akisema aje, Dani hataki shopping yoyote, ni mimi I want shopping from my baba Kanyari. My dad Kanyari.
Saseni guys, hi guys, how you guys doing?
Bana, imagine sijapaka
As we are fine.
hadi sijapaka anything.
Today we have decided to visit our baba.
You know, auntie would normally work content creator.
You know, it's good to visit him because he's our father.
We have to have content, my friend.
So this is our day out to Park. You know, you could see we have had our luggage and we are ready to go now.
Why are you so quiet?
Now first guys, we are going shopping just to buy two things, two vitu like zangu, and then we go. We first went to go shopping for my stuff, and because Danny did not want anything, and then we stopped by Quickmart to buy just something to eat because
Na unajua akifika pale anamtoanyishanga si chini ya milioni 1. Si chini ya milioni 1. So akaramba Kanyari Sky aka make sure tule tusendi yenye alikuwa ameplan aende afanye nini, aende atolee watu pale maunga kwa kanisa. Sky akahakikisha ameokota hiyo tu pesa tuote. Akahakikisha ameokota hiyo tu pesa yote. So wakati Kanyari amekuja akitarajia Karen Nyamu ataleta maunga na maroli na watu wamejaa, wakakosa. Sema mzee kulia. Mzee ametolewa na machozi, amebubujikwa machozi akikumbuka vitu mbili yenye inamsumbua, huku watu wameanza kufake, kuna mafans wameanza kuunda ka story, sijui ni kichwa yao imeharibika ama shida ni nini? Na mtu before, mtu mzima kabisa before ufikirie kutoa vitu kama hizo, inafaa hata we mwenyewe unajiuliza hii vitu nasema ni nini? Kwa sababu ni ujinga, ni upumbavu. Imagine tu mtu fans, hiyo tunamuita fans mpumbavu wa Sky Victor, kwa sababu huyu fans, imagine a type a post kitu kama hii kusema ati nani, kusema ati Tash anakula Sky Victor. Ati Tash anakula Sky Victor kwa sababu ya ka statement tu kidogo yenye kuna fans alikuwa anauliza, walikuwa live pale, walikuwa live Tash, walikuwa live na Sky, walikuwa live na ule anti yao, walikuwa pale kwa kitchen. One of the fans akauliza aje, are you ready to marry? Akauliza nani? Akauliza Tash, akauliza Tash kama anataka kuoleka because nani alikuwa anataka kuoa. Oh sorry, anataka kuoa because nani alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaongea na yeye Sky Victor. So wakati aliuliza hiyo swali kwa comment section, Sky ndo alikuwa wa kwanza kusoma hiyo comment akiuliza baba yake, are you ready to marry? Before baba yake ajaze, aseme no ama yes, yes or no, Sky akarukia tu akasema nini? No, my dad hapendi hizo vitu.
It's actually crazy.
Wow. Hi guys.
Hello.
This is my dad. We are making carrot cake. You're going. Ah, you cannot eat.
No.
You don't like these things. You don't like. He doesn't like these things.
Ati umesema imekuwa for how long?
Watu wanasema man of short words.
Hebu kidogo tu.
Hapendi hizo vitu, hayuko tayari kuoa. Hapo ndo kumbe fans wake mmoja alikuwa tayari ameanza inaitwa screenshot ama screen record, akakuja kuposti akasema aje, hao watu wanakulana, ndo maana unaona Sky yako na wivu. Ujinga. So hiyo vitu bado inachanganya nani? Bado inachanganya Kanyari akili. Ndio maana unaona Kanyari siku hizi anakaa na wasiwasi nyingi, kwa sababu hajui kama hii pesa anatoa, hizi mapikipiki anatoa. Unajua kusaidia sometime unasaidia but you are there, una risk. Unaona? Unasaidia yenye hujui kama itakama hapo. Mimi nawaambianga Kanyari, kama kuna kitu Kanyari aliumbiwa ni roho safi. Huyu mzee aliumbiwa roho ingine nyepesi, roho ya kusaidia. Na kuumbiwa roho ya kusaidia inampatangi inamweka kwa moto. Kwa sababu saa hizi yeye anasaidia watu, anapewa watu maunga, mapikipiki nini nini, akitarajia akiwa na hopes atakuja kukuchaguliwa. But inafaa na yeye aweke kwa akili, asitarajie sana na asiweke 100% hao watu watamsupport kwa uchaguzi. Hao watu watamsupport kwa uchaguzi. So akae pale tu 50-50 akijua anything can happen. Unaona? Anything can happen. Kwa sababu hiyo mambo ya kusema oh, sijui nikianguka kutaenda aje, nitalia, sijui nini, nitaacha kuhubiri, hapana, hiyo nayo haifai. So pale kwa Marion Naipei naye imestua watu. Kwa sababu James Opande, James Opande alifutwa kazi, na alifutwanga kazi kwa sababu ya ni Millie Odhiambo ama nani huyu mwanasiasa alitumanga barua huko US akaonyeshana venye huyu jamaa amefanya makosa hapa Kenya na akatoroka. So wakati ile hospitali yenye James Opande alikuwa ana operate kule United States ikajua amefanya kitu kama hiyo, na unajua US kama kuna dhambi kubwa, kuna makosa kubwa inakuanga huko ni inaitwa nini? Kuaibisha mwanamke. Unaona? Kuaibisha mwanamke, either kumpiga, either kumbaka, either yani hivyo venye unaelewa. So akavutwa kazi pale hivyo na akapewa deportation moja kwa moja kusafirishwa mpaka hapa Kenya. So Marion amekuja akatoa statement akasema aje, the case it should be continue.
Lakini let me tell you guys, we still going to court because of James Opande. Tunapatana pale kotini, tuko na someone in on May. Pale because of James Opande. I'm still suing you.
So bado mnashtaki James Opande?
Yes, I'm still suing James Opande for what he did. Simwachili. Mosiria, you will not support me.
So Mosiria anajaribu kukufanya urudishe kesi chini.
Mosiria, I know you will not support me because of James Opande's case. Najua utakuwepo julisha get off. Lakini Mosiria, sijui wanasema amelipwa, wanasema hajalipwa, sijui.
Ama amelipwa? Ndio maana anakuachilia juu una pesa.
So Mosiria niliachilia because I have nothing. Thanks to Dr. Victor Kanyari. Sijui ningekuwa wapi. Huyo Mosiria alijaribu kunishikilia makwapa, kunishikilia makwapa.
Na vile mlikuwa mnazunguka na Mosiria, venye mlikuwa mnafanya ma interview nini nini, kuna venye alikuwa anakujenga nini nini kwa
Mosiria hajainilipa, Mosiria hajainipa anything. Mosiria alikuwa analipa cab na alikuwa anataka evidence. Nipe namba alipe cab. Mosiria hajailipa anything. So Mosiria, see you in court. Ukitaka kugeuza kesi, I'm ready for you. I'm really ready for you. And I'm ready for you with evidence, Mosiria. Mi sikuogopi. So kindly can you get more serious ukiona ali wako pale. Swale, ambia mtu wako kwa more serious. Mi siogopi. Mlijaribu kunigeuzia mkasema oh malaya malaya. Oh malaya alijuza 3 years ago. I was doing OnlyFans 2023. 2023 nikakuja nikakueleza na ukaniruka Mosiria. Uliniruka ukasema huwezi support all that content. Ulikuwa unataka tufanyaje? Ulikuwa unataka tufanyaje? Tungeuza pale chai pale CBD, tungeuza uji pale CBD, ungejitokeza? Ungejitokeza Mosiria, ungesema unataka kusupport huyu msichana. Waeleze Wakenya, waambie Wakenya umenisupport na nini Mosiria, umenisaidia na nini Mosiria, waambie.
Kesi lazima iendelee. Kesi inaendelea. Geoffrey Mosiria awepo asikuwepo, kesi lazima ifunguliwe upya na iendelee na apate justice. Na kwa wale wajui, unajua nimekuja kugundua kuna wale maviewers wangu lesson inawapitanga. Maybe hiyo lesson ya James Opande na Na Marion Naipei tukiongelea ama ikihappen wakati hiyo iliwapita, hawakuwa na bundle. So labda niwaguzie kidogo wale lesson iliwapita wakati hiyo tukiongelea. So James Opande na Marion Naipei ndo wakuje kupatana Kanyari. Mnajua ile scandal ilihappeningi. Yule Marion Naipei aliendanga kwa klabu kumeet James Opande, alafu wakati alienda kwa klabu kumeet James Opande, James Opande akamfunua nguo na huyu Marion hakuwa amevaa nini? Hakuwa amevaa panty. Unaona? Hakuwa amevaa panty. So James Opande alikuwa na record hiyo video, akakuja ikapostiwa. Unaona? Ikakuja ikapostiwa, lakini baada ya uchunguzi ni nini 1 2 3, tukakuja tukajua kumbe ni Marion mwenyewe alikuwa amepost hizo video. So saizi anataka kumaccuse ati kwa nini alimrecord, but tunajua vizuri Marion mwenyewe ndo alipost. So ana accuse mtu alimrecord na ni yeye alipost, ni yeye aliiba simu yake akaenda akapost. Unaona? Ni yeye aliiba simu akaenda akapost. Hii ni mbaya guys. Anyway guys, thank you so much manze for watching and supporting hapa ndani ya Biggy TV. My name is Biggy kama kawaida, na usikose kulike alafu kufanya nini? Kufinya hiyo bell.